Songea TV.
Lazima tukubali na kuheshimu sheria za nchi. Nchi inaongozwa kwa mujibu wa katiba, sheria, kanuni na miongozo mbalimbali. Hatuwezi kuendelea kujenga majengo bila kupata vibali vya ujenzi. Sheria iko wazi, ukitaka kujenga chukua kibali, nenda ukaendeleze eneo lako. Lakini jambo la pili ni kuhusiana na kuuziana maeneo. Tunauziana maeneo kiholela. Na hapa naomba tu niwape mfano wa jambo ambalo mimi mwenyewe limewahi kunitokea. Mimi niliwahi kuwa na kiwanja ambacho mzee wangu alikinunua kwa ajili yangu, lakini nikafuatilia taratibu za umilikishaji mpaka nikapata hati. Sikuwahi kwenda kukanyaga kwenye eneo husika na kuliona. Eneo hilo lilikuwa limepimwa kisheria, wakati tunanunua lilikuwa na ofa, namba ya kiwanja inajulikana. Nilikaa miaka mingi bila kutembelea eneo hilo mpaka ilipofika wakati sasa nataka nikaendeleze kiwanja changu. Nilipofika kwenye eneo hilo nikakuta nyumba ambayo imejengwa siku nyingi na hata imeshakuwa kuukuu na kuna wapangaji juu ya kiwanja changu, lakini pembeni kulikuwa na kiwanja ambacho hakijajengwa. Na nilipomtafuta mtu ambaye amejenga kiwanja changu, nilimpata akaniambia yeye kweli alinunua, lakini alinunua kisheria na wameandikishana kwa wakili na analipa kodi, na mimi nalipa kodi. Kwa hiyo sasa nikamuomba tufike kwenye eneo la tukio. Inawezekana mimi eneo ambako kiwanja changu kipo nitakuwa nimekosea, ingawa nilienda na afisa wa ardhi. Tulipofika pale, yeye ana ofa, mimi nina hati. Tukakuta kwamba eneo ambako nyumba ipo ni kiwanja changu mimi, namba 212 Block D, Kihonda, Morogoro, cha huyu bwana ambaye na yeye ana ofa na ana mkataba wa wakili ni 210 Block D, pale pale kiko jirani, hakijajengwa. Sasa kwa nini nimetoa mfano huu? Najua story hii ni ndefu, baadaye tulikuja kulimaliza. Natoa mfano huu kwa sababu kuna mtu anaenda kununua kiwanja, anaonyeshwa kwamba hiki hapa, akishakiona anaanza kujenga. Ni kosa ndani ya mji, ndani ya yenye mamlaka kabisa ya upangaji wa mji. Ukiuziwa au mtu akionyesha nia ya kukuuzia kiwanja, lazima ufike kwenye mamlaka ya upangaji, halmashauri ya manispaa, ukajiridhishe, je, hapo kuna kiwanja na ni kiwanja namba ngapi?